Nyanja TV habari.
Kanisa la Waadventista wa Sabato Msangama, mtaa wa Kazimba, mkoani Katavi. Waumini wa kanisa hilo kwa pamoja leo wametembelea gereza la mahabusu la manispaa ya Mpanda kwa kufanya tendo la huruma kwa wafungwa wa gereza hilo kwa kutoa vitu mbalimbali kwa lengo la kuwafariji. Kiongozi wa kanisa hilo Mchungaji Godfrey Rudobo akizungumza juu ya ziara ya kanisa hilo gerezani hapo.
Mdogo, ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato Msangama lililopo hapa mjini Mpanda.
Lengo la ujio wenu ilikuwa ni lengo gani?
Lengo la ujio wetu sisi kama kanisa la Waadventista wa Sabato kupitia chama cha Amo na Dorcas, tumeona ni vema kutenga siku ya leo kuja kuwaona wafungwa waliopo katika gereza la hapa Mpanda ili kuwapatia mahitaji ya kimwili, lakini zaidi sana mahitaji ya kiroho.
Na huu utaratibu labda huwa mnao au ndio ni mara ya kwanza kutekeleza?
Kama Biblia inavyoagiza ya kwamba tukawaone wagonjwa, wafungwa na wahitaji wengineo, utaratibu huu tuko nao siku zote, na hivyo basi tuliratibu kupitia chama hiki cha Amo na Dorcas ya kwamba tuje tuwaone wafungwa. Kwa hiyo utaratibu huo upo kabisa na ni sehemu yetu kugusa mahitaji ya wanajamii.
Nini target yenu kwa baada ya kutoka hapa?
Tunatamani kuendelea kufanya zaidi na maeneo mengine, lakini pia tunatamani kurudi siku nyingine, lakini basi shabaha yetu ni kwamba hawa tuliowafikia siku moja basi wanapotoka wakawe watu ambao ni waadilifu, wakawe watu ambao ni wema, na ikiwezekana watafute nyumba za ibada mahali zilipo na waanze kumwabudu Mungu.
Asante.
Naye mkuu wa gereza la mahabusu Mpanda Katavi, Fred Mwakatobe, hakusita kuzungumzia ujio wa waumini wa kanisa hilo la Wasabato kufika gerezani hapo na kufanya tendo la huruma kwa wafungwa wa gereza hilo. Kwa habari zaidi tazama Nyanja TV.
Asante sana. Naitwa Fred Mwakatobe, ni mkuu wa gereza la Mahabusu Mpanda. Natoa shukrani kwa wenzetu hawa taasisi ya kiroho, wenzetu wa Sabato kwa kuja kututembelea. Kwa kweli sisi kama jeshi la magereza, sisi kazi yetu ni urekebu, lakini kazi yetu ni kazi mtambuka, majukumu yetu ni ya mtambuka. Kwa hiyo tunafarijika sana taasisi zingine haswa za kiroho zinapokuja kututembelea, na kimsingi taasisi hizi zinafanya kurahisisha kazi yetu kwa kazi rahisi, kwa sababu hawa tulionao humu ndani kwa wao ni kama wametengwa na jamii kidogo. Sasa tunapokuja kutembelewa kama hivi na taasisi zingine kutoka nje, basi wenzetu hawa wanajisikia ni sehemu ya jamii ya Kitanzania. Kwa hiyo hata kazi yetu sisi kama jeshi la magereza kwa upande wa urekebu inakuwa ni rahisi, kwa sababu wanakuwa kama ni miongoni mwa jamii ya Kitanzania. Kwa hiyo tunashukuru sana. Karibuni tena kuja kututembelea kwa siku nyingine. Asanteni sana.
Na labda pengine kiongozi, hawa ndio watu wa kwanza kuja kufanya kitu kama hiki au kuna taasisi zingine pia zishawahi kuja kufanya kitu kama hiki?
Si mara ya kwanza, kuna taasisi kadhaa zimetutembelea hapa, na nitumie jukwaa hili pia kuwaomba wenzetu hawa wa Sabato wanaporudi kwenye jamii huko, basi wapeleke neno pia na wengine walioko huko, siku moja wajisikie kuja kuwatembelea hawa ndugu zetu.
Nashukuru sana. Katika jeshi la magereza, leo tumekuja katika jeshi la magereza. Hapa ni gereza la Mpanda mjini, ambapo tumekuja kwa ajili ya tendo moja tu, kwamba tumekuja na watu wa kanisa la Wasabato kule Mapinduzi, ambao wamekuja kwa lengo la kutoa neno la shukrani au kutoa shukrani kwa watu ambao wako humu ndani ya gereza, kwamba kufungwa au mtu anapokuwa katika kifungo sio kwamba mtu kapoteza matumaini, lakini hao wameleta matumaini na kurejesha furaha ya hawa walioko humu ndani, ndugu zetu. Na vile vile kwamba hii taratibu hizo wanakuwa nazo watu hawa makanisa na watu madhehebu mbalimbali wanafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeona kama ni mfano mzuri sana kwa wenzetu hawa Wasabato kwa ajili ya kuja kufanya kitu kama hiki, kutoa shukrani, kumrudishia Mungu utukufu wake. Mimi naitwa Laurent William wa Nyanja TV kutoka Katavi. Asante.